Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa ili tuweze kuingia katika tafakari hii na kujifunza. Tafakari yetu inatoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Anasema, nijaposema kwa lugha za binadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na mataifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhakikisha milima, kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo huhifadhi, upendo huhusudu, upendo hautakabali, haujivuni. Neno hili linatufundisha kuhusiana na upendo, na tunaona kielelezo wa upendo ni Kristo Yesu ambaye aliutoa upendo huo kwa Baba yake Mungu wetu, ambaye alitupenda, na ni kwa upendo wake ndio ulimpa yeye kumtoa mwanawe Yesu Kristo, akaacha enzi na mamlaka akaja duniani kwa ajili ya kutukomboa. Upendo, Yesu Kristo akasema alipokuwa duniani, akasema, ninawaachia amri moja kuu, upendo. Pendaneni ninyi kwa nyinyi, ili mtakapokuwa mmependana ndipo watu watajua kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Upendo umebeba utambulisho wa upatanisho, upendo umebeba utambulisho wa kiunganishi kati ya mtu na mtu ama watu na watu. Haiwezekani mtu akasema ninakupenda alafu hakuna kielelezo cha upendo huo. Kielelezo cha upendo ni matendo. Na matendo, kama tunavyosema, upendo ni act, ni tendo. Kwa maana yake kuna kitu kinafanyika ili kudhihirisha upendo wa mtu kwa mtu ama upendo wa mtu na mtu. Kwa hiyo ndio maana anasema hapa, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwamba naweza nikasema mara 1000 na kupenda, lakini kama sina tendo moja linaloweza kudhihirisha upendo wangu kwako, mimi nakuwa nimekudanganya. Na hata nikaweza kuonyesha mambo makubwa mengi, nikatoa unabii, nikaishi katika imani timilifu, kumbe hayo yote yanafuata baada ya upendo. Na mara nyingi tumekuta kwamba watu tuna struggle, tunang'ang'ana kuyaishi hayo, alafu yanakuwa magumu kwetu. Tunapata tabu kwa maana tunapokea ugumu wa kuyaishi yale ambayo tunayotakiwa kuishi, kwa sababu kitu kimekosekana ndani yetu ni upendo. Kwa nini imekosekana? Kwa sababu upendo unanipa mimi kuvumilia, lakini wanadamu tunakosa uvumilivu kwa sababu upendo hauko ndani. Upendo utanipa mimi kufadhili, lakini wanadamu tumeshindwa kufadhili kwa sababu upendo hauko ndani. Upendo unanipa mimi kuhusudu, lakini kwa sababu haupo nashindwa. Upendo hautakabali, haujivuni. Majivuno tuko nayo wanadamu. Kumbe jamani, kila mwanadamu angekuwa na upendo huu anaozungumza hapa Paulo, ni upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo haumpi mtu kujiinua. Upendo wa Kristo unampa mtu kushuka na kunyenyekea. Upendo wa Kristo unampa mtu kukumbuka fadhila, kutenda wema na mambo mengineo mengi. Upendo wa Yesu haukosi kuwa na adabu. Sasa kama mimi sina adabu, maana yake nimekosa upendo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaishi navyo, lakini tunatafuta chimbuko lake. Chimbuko lake ni ukosefu wa upendo au ukosefu wa upendo. Upendo ukiwa nao hautatafuta mambo yako. Kila mmoja anataka vitu vyake mwenyewe, kila mmoja anataka hivi, kila mmoja anatafuta ubinafsi, kila mmoja anataka ainuke zaidi ya mwenzie, kila mmoja anataka awe bora zaidi ya mwenzie, kila mmoja anataka awe hayo mambo yote. Kumbe shida ni nini? Ni upendo. Wanadamu wanatengeneza slogans nyingi za kujionyesha, yani maneno ama matamshi ya kumuonyesha kwamba yeye anataka hawe huyo, lakini kumbe shida ni nini? Kakosa upendo. Upendo unamweka mtu kwenye ushindani. Upendo unamweka mtu kumuona mwenzie na kutaka kupanda juu ya huyo mwenzie.
na sio kumfurahia. So upendo kumbe unaziba mapengo mengi bila sisi kujua. Na siwezi kuziba mapengo kwa jinsi yoyote hiyo isipokuwa ni utafute upendo. Upendo hauoni uchungu. Upendo huwezi kuwa na uchungu na mwenzako, wala siwezi kuhesabu mabaya. Manake nini? Nitakuwa nitasamehe. Lakini kumbe mioyo yetu inashindwa kusamehe kwa sababu tumepoteza upendo, hatuna upendo. Na nikiwa na upendo sitafurahia udhalimu. Udhalimu sitafurahi mtu mwingine akiwa anafanya vibaya juu ya mtu mwingine. Unasema sasa alijifanya anajua. Amemkuta sasa. Nini? Nimekosa upendo, bali nitasikitika pamoja naye. Biblia inasema bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo utanipa kuvumilia yote. Sitasema kwamba nimekuvumilia juzi, nimekuvumilia jana na leo tena sikuvumilia. Bali nitavumilia na nitasamehe mara 777. Kwa hiyo kuna maneno Yesu alikuwa akizungumza, lakini kumbe yale maneno ili yaweze kutendeka yanamhitaji upendo. Yanahitaji yabebwe na kifungo hichi cha upendo. Pasipo kifungo cha upendo kuwa hai ndani ya mtu, kuna vitu ambavyo, kuna maneno ambavyo, kuna kanuni ambazo hatuwezi kwenda nazo, hatuwezi kuzishika. Na ndio maana Yesu akasema nawapa amri moja hiyo. Hiyo amri moja imefungamanisha amri zote. Nisipompenda Mungu sitamheshimu. Kwa hiyo upendo haupungui neno. Sitapwaya, bali hata nikitoa unabii wa namna gani, unabii ulio accurate wa kufanya kila kitu nilichosema kikawa, kama sitakuwa na upendo, I'm useless. Jamani, tutafute upendo. Ninaomba tuutafute upendo, upendo utakaoweza kutupa sisi kuhesabika na kuweza kuyatimiza yale ambayo tunashindwa kuyafanya. Hapa Paulo amezungumza habari ya upendo, na sisi tuuchukue upendo. Upendo nikiwa nao mbele za Mungu, sitamtenda dhambi. Watu wanang'ang'ana kuacha dhambi ili wasiende jehanamu, lakini watu wanashindwa, tunashindwa kuacha dhambi, na ndio maana tunajikuta watu wanaenda jehanamu. Lakini nikiwa na upendo nitaepuka jehanamu. Nikimpenda Bwana Mungu wangu sitamkosea, kwa sababu upendo utanifanya niseme no, the one I love most, I cannot do this evil before him. Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kusimama na kuyaishi ama kuishi upendo. Mungu atubariki. Wacha tuombe, yamkini tumepungukiwa, ili Bwana akatujaze. Mtakatifu naishi na kudumu milele, tuko mbele zako, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya muda huu na saa hii. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako na kwa mamlaka yako, tunaomba mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi. Kwa rehema zako Baba, tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa rehema zako Baba, tunaomba utusamehe. Tumeng'ang'ana na vitu vingi, tukasahau amri hiyo. Naomba siku ya leo turehemu Bwana, utusamehe, ututakase kwa damu yako takatifu, na ukaturejeshe tukakae katika pendo lako. Pendo wako Mungu wangu na Baba yangu, uliokufanya hata ukaacha enzi na mamlaka, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo ukatujilia. Yesu Kristo, upendo ambao ulikufanya ukakubali, ukaacha enzi na mamlaka, ukakubali kuitoa nafsi yako kwa ajili yetu. Naomba ukapande mbegu hiyo ndani yetu, ili tukakutukuze wewe kupitia upendo, tukapendane sisi kwa sisi. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, nalibariki jina lako na kulitukuza. Katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Unapoanza nasi.